Agencies to launch thorough investigations and bring the culprits to book. Elvis Kosgei, KTN, Uasin Gishu County.
There was a brief standoff at Bisil Hospital in Kajiado County as residents opposed the transfer of an ambulance from the facility. Speaking to the media, Ntite Paita and John Olesese, who is the hospital committee chairman, implored upon the county government to source another ambulance, but not touch the one serving Bisil residents.
Mimi niliitwa shuleni jana, nilikuwa na mtoto mgonjwa, na huyu mtoto wangu hakupata gari ya kuja nayo kuanzia Lodoklani mpaka huku Bisil. Sasa asubuhi tukaambiwa eti gari inaenda. Tunaomba serikali tafadhali, hata sisi ni watu kama hao wengine na tunawapenda venye mnawapenda. Sasa tunaomba mwachaneni na gari yetu ikae hapa.
Kwa hivyo hii gari ikienda, hata hatujui nani huyu alienda kuchukua hiyo uamuzi, manake tulishangaa huyo mtu anataka kufanya kugombanisha sisi na hiyo hospitali za huko, kwa sababu hii gari ikienda, watu wakileta hapa tutaambia waende Kajiado, na hiyo itakuwa wamefanya tupigane, na sisi ni watu moja, na sisi ni watu wa kaunti hii.
Kwa hivyo hatutaki kama watu wa Bisil. Tena Bisil Health Center inapeana huduma kwa watu kwa sehemu kubwa. Tunaona wagonjwa kutoka Matapato South, Matapato North, Purko Ward, Dalalekutuk Ward na Lodokilani Ward.
Akangere.
Hata wengine ndio Dalalekutuk, hata wengine wa Kajiado South Constituency huwa tunaona hapa. Kwa hivyo itakuwa shida sana kama hatuna gari.
Wakati walienda wakaweka mkutano ambulance iende, hatukuhusishwa kama community, na ninajua hiyo ambulance ni ya Bisil. Nashangaa kwa nini itoke iende Meto. Ni kwamba hapa hakuna wagonjwa, hapa hakuna wamama ambayo wanazaa. Ama niulize tena, hapa sisi hatukuwa tumechagua wa viongozi kama MCA. Nataka kuuliza MCA zaidi, kwa nini umefikiria ambulance itoke iende Meto?
Kama community ya Ilbisil tusinyang'anywe gari. Kama kule wanahitaji gari, tunaomba serikali yetu watafute gari ingine wapeleke huko, kwa sababu hata huko pia wale ni watu wetu, tunawapenda. Lakini hii gari hata inahudumia hata mpaka wao, hata mpaka watoto wa shule. Kwa hivyo tunaona kwamba hii gari tukinyang'anywa tutaumia zaidi.
The government